Kazi mingi tuliyofanya na wananchi wenyewe, tulimupiga adui tukamuondoa Uganda. Kazi ngumu tuliyofanya na wananchi wenyewe, tulimupiga adui tukamuondoa Uganda.
Fanya vizuri sana, tunafurahi huko, habari huko tunafurahi, hata na Wakongo wanafurahi. Nimetoka kuona Wakongo huko wanafurahi kabisa.
Asante sana.
Ndiye imenileta hapa. Nilianza Kinshasa, sasa nikakuja Beni, so nikafikiria kwamba labda wacha ni badili ya kuenda kupita juu huko kama nyinyi mko hapa, wacha niwapitie tusalamiane,
Asante sana.
alafu niwaombee kazi njema na muimalize kwa haraka, alafu tuende tufanye mambo mengine kule kwetu nyumbani. Mambo ni sawa, kwa sababu shida za kwetu huko zilikuwa zinatoka hapo. Unajua nini hizi red ants wana lugha yao wanaita nini?
Red ants. Red ants mnaita namna gani?
Red ants.
Moro. Moro, actually wanaita moro. Kwa Kiswahili tunaita nini?
Eh?
Mobile.
Ndio hiyo mobile.
Mobile ndio hiyo.
Eh? Eh. Unajua mobile. Mobile unaikuta kwa barabara. Sasa wewe unafikiri unaigombanisha hapa kwa barabara. Ah ah. Yaani wewe bado fika wapi? Inaendelea hata kama unachoma hii, unachoma zile zinaenda kama zinafanya nini? Zinaenda. Sasa headquarter ADF ilikuwa hapa, wanaenda wanatupa bomu hapa, lakini mipango yote wanafanya nini? Wanapangia hapa, wanatusumbua kule nyumbani, lakini kama hapa wako sawa kabisa, wanalala, wanakula, wanafanya nini? So ikabidi tuje tuwafate mpaka wapi? Aha, sasa hii mobile hii kama unaifuata unafika sehemu inatoka, ukaharibu sehemu zilitokea huko, tena zinapatikana, haziwezi kupatikana. So shida yetu kule nyumbani zilikuwa zinatoka huko, ilikuwa inatokea hapa. Ndio kusudi tukasema tuje tufanye nini? Tuwafate hapa, na kazi nzuri ambayo mnafanya kwa sasa hivi, tunafurahi kwa kazi ambayo mko mnafanya hapa.
Asante sana.
Huko nyumbani tuko na mpango mengi, ya kujenga manyumba, ya kuongeza mishahara, hiyo yote tuko tunafuatilia ili maisha ya askari yaweze kuwa vizuri na kuwanunulia vifaa vingine.